Yes, asante sana. Kumbuka kuendelea kutufuatilia kupitia FJ TV. Kumbuka kusubscribe, kucomment, kulike, tuzidi kuwa karibu zaidi na uzidi kupata mastori mbalimbali yanayochukua nafasi kwa upande huu hapo.
Exclusive hot new mix.
Sister. Okay, bana nimekuambia sibanduki na lazima ukweli siku ya leo upatikane na tayari nimemwona. Ah, sister, mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Mm.
Kwema. Za siku nyingi.
Nzuri.
Heri kabisa.
Ha, tunaposema siku nyingi, siku nyingi tulionana wapi tena?
Umesahau kwamba tumekutana?
Ah, sasa mimi siwezi kukariri. Oh, okay sawa, FJ.
Ah, umenikumbuka eh?
Kumbuka.
Bwana huyu ni FJ bwana. Mara mwisho nimeambiwa tulionana ilikuwa ni Buhongwa, ilikuwa ni wapi?
Nyegezi.
Ilikuwa ni Nyegezi.
Mm.
Unakumbuka eh?
Ndio.
Na ukweli wa siku ambayo tumeonana ndio ukweli wa kila ambacho kimetokea siku ile. Si unakumbuka?
Ah, mnajua kuchombeza, mnakusikiliza.
Bwana, hii issue ikoje kati yako na rafiki yako?
Siwezi kusema kwamba naweza nikaongelea sana kwa sababu yani ni vitu private, lakini kama umetaka naweza nikakwambia, lakini sio sana.
Ndio nicho nachokitafuta hicho bwana. Wewe si unieleze tu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Siku zote kwenye mapenzi kuna maumivu na furaha, sawa? Kwa hiyo kila kitu kinachukua nafasi yake, sawa? Kwa hiyo siwezi kusema kwamba mimi nimekuwa na mpenzi wangu kwamba sitoumia tena. Hapana. Kuna wakati nitaumia na kuna wakati ambao nitafanyeje? Nitafurahia. Kwa hiyo kilichotokea siku ile ni maumivu.
Ni maumivu.
Ndiyo.
Na yani maumivu yalikujaje? Kwa sababu ilinipa shida sana. Mimi mwenyewe nilikuwa nashuhudia ile nini nini ile, nilikuwa sielewi. Hebu niweke wazi.
Siku hiyo kuna mtu tu alikuja kuniambia kwamba kuna sehemu kamuona Hamka.
Hamka.
Sawa. Ah, nikawa kama vile sijamtilia maanani, lakini baadaye nikasema okay, it is okay, naweza nikaenda nikashuhudia mwenyewe, umeona? Basi mimi nikawa nimetoka nimeenda.
Okay.
Kufika pale walikuwa kuna kigrocery kama unakumbuka vizuri. Sawa? Nikamkuta yeye huyo Hamka yupo na huyo shoga yangu. Umenielewa? Sasa unajua mimi situation ambayo niliwakuta kweli nilimind. Siku zote unajua huwezi kumkuta kwamba mpenzi wako amemshika mtu mwingine tena, unajua yani wanakunywa pombe afu mkono kaweka kwenye mapaja, kwa sikujisikia vizuri. Alafu akawa kama vile ananipuuzia fulani hivi.
Ukujisikia vizuri.
Yani sikujisikia vizuri tuseme ukweli. Kwa hiyo
Kwanza nikukatishe kwanza. Mara baada ya kufika pale katika ile grocery, pengine Hamka alikuwa amekupa detail kwamba siku ya leo ninatoka naenda kupiga story na mtu fulani au naenda kuonana na mtu fulani.
yani kwa kweli hapana, labda niseme hivyo. Sawa? Na mimi kwenda kumfuatilia Hamka kwamba nilitaka yani nimwaibishe aliyeniambia, kwa sababu mimi nilimwambia Hamka wangu mimi hayuko hivyo.
Hana tabia hiyo.
Hana tabia hiyo. Kwa hiyo nikataka ili wasi wananisumbua, basi nikafanyeje?
Ukathibitishe yani.
Nikathibitisha. Lakini sasa nilifika hapo
Bwana. Kitu kizuri anakuambia bwana na mwenzio, ubuyu bado unaendelea bwana. Hii ni FJ TV, usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu. Bonyeza ile alama ya kengele kisha bonyeza pale itakuja kama notification fulani hivi, kitu kama hiko. Mimi nakwambia ubuyu lazima ni utafune wote. Mimi sikubali aondoke hivi hivi sijamaliza. Bana sikia tujamaliza issue nzima. Mara baada ya kutoka pale ikawaje sasa? Mara baada ya kuthibitisha kwamba kweli umemwona Hamka ameweka pale mkono kwenye paja la shosti yako, ilikuwaje?
unajua ni kama vile unataka kunirudishia maumivu ambayo mimi tayari nilikuwa nisha ya sahau. Nikasirika kwa sababu ni kitu ambacho kila mtu anaweza akafanya. Sawa? Kwa hiyo nilikasirika na nilichukia. Sawa? Kuona kwamba mimi kuna vitu ambavyo navifanya kwa mtu alafu anaona kama vile mimi sifai.
Bwana inaumaga hiyo. Watoto wa mjini tunasema hivyo, mpaka chozi linamsoka mara baada ya kumkuta Hamka amemwekea mkono katika upaja shosti yake. Mara baada ya kukuta vile ikawaje sasa? Ni maumivu poya, nakumbuka ni maumivu ambayo yanatokea. Hebu nisimulie tu kiufupi.
Yaani mi baada ya hapo unajua hasira, alafu mimi nilikuwa na hasira sometimes nashindwa hata kuongea. Kwa hiyo yani nilitoka nikakaa nje. Baada ya hapo sasa ndo akawa amefika shule. Kwa hiyo shule alipofika akawa yani kama vile amenisupport. Kwa hiyo yeye ndo akawa ameanzisha hapo ugomvi. Sawa, wakaanza kugombana, alafu Mimi nikaona tu niondoke kwa sababu tayari kwa ishani akili yangu imeshavurugika. Kwa hiyo nikaacha hapo wanagombana wenyewe. Kwa hiyo nilisema hapo wameshakutana kwa sababu mimi yule shoga yangu, sawa?
Okay.
Mume wake ni Sule. Sawa.
Sule huyo mimi namfahamu mimi Sule huyo.
Huyo huyo, sawa, ndio.
Yaani ndio mshikaji wake na yule sister.
Sasa yani sijajua kwa nini alimsaliti, lakini siwezi kuongelea mambo yao sana, labda alikuwa na maugomvi huko akaamua tu akamwona Hamka aje amalizie hasira zake kwamba amuumize, mimi sielewi. Lakini mimi niliwaacha hapo wanagombana, nikafanyaje, nikaondoka zangu. Kwa hiyo hivyo ndio ilikuwa mwisho. Kwa hiyo
Kwa sasa hivi mahusiano yakoje? Mahusiano yako kati yako na shosti yako, lakini pia mahusiano yako pamoja na Hamka.
nikwambie kitu. Unajua unapokuwa na rafiki, sawa, ina maana unamshirikisha mambo mengi. Ina maana sio kwamba alienda niseme tu kutembea naye. Kwenda kwamba hajui kwamba Hamka alikuwa ni mtu wangu. Sawa, alikuwa anajua, ina maana alinifanyia makusudi. Kwa hiyo rafiki kama wewe sio kabisa.
Okay, kwa hiyo umezungumza kitu hapo. Kwani ulikuwa hujawahi kumwambia kwamba wewe na Hamka mkoje?
Nakwambia hivi, siku zote marafiki, urafiki wa dhati ni ule ambao mnashare siri. Ina maana mimi siri zangu zote alikuwa anazijua. Kwa hiyo tuseme tu kama vile alifanya makusudi au labda alikuwa anampenda, mimi sijui, labda anampenda. Mimi nimewacha waendelee.
Kwa hiyo alikukomoa yani.
Labda aliamua kunikomoa kwa sababu sio hivyo tu, alienda akamwambia mambo kibao mengi mengi, mara sijui oh Monica, mara unajua Shem nini sijui Monica anafanya mambo. Kwa hiyo yani kuna mambo mengine alienda kumwambia ambayo hata yani hayamuhusu na mauongo tu akaongeza. Kwa hiyo huwezi jua. Siwezi kusema, yani mimi naona wote wanawakosaji, japo makosa yao nahisi yanazidiana kwa sababu mimi nikiangalia sana, sawa, situation pale, ina maana mimi Hamka asingefikia situation ya kumchukua yule mwanamke kwenda naye kula naye starehe kama yule mwanamke angekuwa hajamwambia nini mambo yangu. Ina maana kuna mambo tunajua sisi mashoga tunakuwa tuna mambo mengi, sawa, kuna vitu vingine ambavyo huwezi kumshirikisha mpenzi wako, si ndio? Sasa naona hayo ndo labda alimwambia, ndo ikafikia mpaka hiyo hatua.
Leo hii Hamka akija akikomba, Monica, tafadhali niko chini ya miguu yako bwana, naomba nisamehe tu, uko tayari kumsamehe?
Aha.
Leo hii Hamka akija akasema, Monica, niko chini ya miguu yako, kila ambacho kilinitokea basi naomba tu tukisahau, turudiane kama mwanzo, uko tayari?
Labda niseme kitu kimoja, sawa? Huo ni uamuzi wa moyo wangu. Siwezi kusemea sana.
Hebu jibu kwa sasa hivi, moyo wako ukoje yani? Umegeuka au umeinama?
Yaani labda nikisema kwa sasa hivi ni kwamba mimi Hamka simtaki.
Umtaki. Uko tayari kuona anaendelea na shoga yako?
Aendelee naye.
Hayumia.
Unajua kama kuna Sule tutafanya kubadilishana.
Bwana anasema si unajua tena kuna Sule watafanya kubadilishana. Hii ni FJ TV, ubuyu ambao umetokea ndio hapo. Jina langu naitwa Goodluck Simon, usisahau kusubscribe na ikishatokea ile alama nyekundu bonyeza pale, utakuwa notification zote ambazo zitakuwa zinaingia bwana, itakuwa inapendeza uzuri kabisa.